Kuna vitu mbalimbali ambavyo nimetembelea. Sasa nimetembelea Puma Energy, hawa watu wanaofanya huduma ya mafuta kwenye ndege zetu, lakini pia nimetembelea Tanzaniair ambako nimeangalia shughuli zao mbalimbali wanazozifanya. Kuna vitu viwili vitatu nimejifunza, kuna vingine vimenifurahisha, lakini kuna vingine vimenikera. La kwanza kabisa ambalo limenikera na ambalo natakiwa mlifanyie kazi ni swala la hawa Puma Energy kwenda kuchukua mafuta huko wanakochukua kutoka bandarini, wakiwa wao wenyewe wanakuja nayo mpaka wanafika nayo hapa TAA. Viongozi mpo, wanajaza kwenye ndege, hakuna monitoring yoyote. Na hao ni wabia wa serikali, lakini management kubwa sana wanaifanya wao. Hapo hatuko salama kiasi hicho. Na kuagiza uhakikishe unaweka mtu masaa 24 kuhakikisha kwamba mafuta yanayoingia yanatumikaje, lazima TAA myajue na muweze kupata haki yenu ipasavyo. Hilo ni jukumu la kwanza ambalo nataka mlizingatie. Lakini kuna swala jingine moja ambalo limenisikitisha sana. Huu uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere International Airport ulitwaliwa kwa tamko la Rais miaka ya 60 kwamba utakuwa na jumla ya hekta 335. Lakini kuna GN namba 23 ya mwaka 2000 ambayo nayo inasisitiza eneo la uwanja wa ndege huu. Hivi ninavyoongea kuna makampuni mawili yako ndani kabisa ya uwanja wa ndege huu wa Julius Kambarage Nyerere International Airport. Hicho ni kitu cha kusikitisha sana. Na hayo makampuni mawili yana hati za kumiliki ardhi ndani katikati ya uwanja wa ndege. Unajua imezoeleka mtu anapovamia anavamia kuanzia kwenye mpaka na kusogelea. Lakini hii ni tofauti kabisa, wako katikati, yani ndani kabisa ya premises ya TAA, wamemiliki ardhi na wana hati. Viongozi mpo, kila siku mnakuja ofisini, mnafanya kazi zenu ofisini. Lakini vile vile kuna watu ambao wamevamia eneo la uwanja. Tena wakati mwingine maeneo ya kule Kitunda kuna ukuta kabisa umepita, lakini mtu kajenga nyumba kuanzia kwenye ukuta mliopitisha ninyi, anaishi yeye na familia yake. Mpo kila siku maofisini, mmekaa mmetulia, mnaendelea na shughuli zenu. Sheria zipo kwamba baada ya ukuta ni lazima twende mita 3. Hizo ni sheria za ardhi. Sheria zenu ninyi zinaruhusu mita 10. Tusiende huko, twende kwenye sheria za ardhi kwamba baada ya ukuta lazima kuwe na mita 3 kwa ajili ya huduma, watu wapite wafanye ukaguzi, lakini nyumba zimeunganika na ukuta. Hicho kitu hakikubaliki. Hicho kitu hakikubaliki. Kitu kinachofanyika na management ninachokiona hakiwezi kukubalika. Tunashukuru kwamba mwaka 2016 ingalau mlionyesha jitihada za kutaka kurudisha maeneo kwa kuanzia na humu ndani. Humu ndani watu wa Puma Energy wana hati miliki. Huko tulikotembelea nafikiri waandishi wa habari mliona wana hati miliki. Humu ndani watu wa Tanzaniair nao wana hati miliki ndani ya eneo la TAA. Kidogo ni kusifu mkurugenzi kwamba Jumatatu, sijui ulijua kwamba leo nitakuja. Jumatatu mmeenda kupeleka barua ya kukumbushia kwa Wizara ya Ardhi. Hebu inukeni mezani, nendeni. Wizara ya Ardhi kuna watendaji wako makini. Mheshimiwa Lukuvi na msaidizi wake, ukiwapelekea swala hili linalohusu nchi yetu, linalohusu serikali, hawawezi kulala wakaliacha hivi hivi. Hatuwezi kuwa na uwanja wa ndege una hati, halafu ndani ya hiyo hati tena kuna watu wengine wana hati. Mpelekeni mapendekezo na muyafuatilie, muhakikishe kwamba hizo hati zinafutwa, eneo liendelee kubaki kama mali ya TAA. Kitu kinachofanyika, kitu ambacho kimeendelea kufanyika ni uchonganishi kati ya serikali na wananchi. Mipaka ipo, iko wazi.
Mnaacha mtu anakuja anasogeza matofali, anachimba msingi, anainua ukuta, anajenga nyumba mpaka inaisha, nyinyi mpo. Halafu baada ya hapo tunataka kurudisha eneo letu, tunalazimika kuwalipa. Tumewalipa watu wa Kipawa, kuna watu wa Kipunguni tuko tayari kuwalipa, lakini kama tungesimamia kazi yetu ipasavyo, wala tusingeingia gharama za kuwalipa watu hao, kwa sababu maeneo yalikuwa yanajulikana. Mkurugenzi, kuna familia 59 ambazo zilikubali kulipwa maeneo ya Kipunguni, zilikubali kulipwa kwa ajili ya kuweka mipaka stahiki ya uwanja wetu. Ninaomba ndani ya siku 30 wawe wamekwisha ondoka eneo hilo kupisha uwekaji wa mipaka. Nina taarifa vile vile kuna familia nyingine nyingi tu ambazo zenyewe zimefungua kesi. Tunaamini kesi itaisha tu. Itakapoisha, ninaomba utekelezaji ndani ya siku 30 na ufuatishe maelekezo yatakayokuwa yametolewa na mahakama. Hatuwezi kukubali mali za serikali zinaguswa na watendaji wa serikali tupo, hatuchukui hatua yoyote. Hatuna maana. Tunapata tabu sana kumsaidia Mheshimiwa Rais kama kila wakati atalazimika yeye kuja kutembelea, au mawaziri tutalazimika kila wakati kuja kutatua matatizo ambayo yako ndani ya uwezo wenu. Hicho ni kitu ambacho hakikubaliki hata mara moja.